Thumma dhakara ba'd turuq alhadith, kisha akataja baadhi ya njia za hii hadith. Thumma qala, kisha akasema al-Marwazi, fahadharana Allah thumma rasuluhu, ametuhadharisha Allah kisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam, almuhdathati wal ahwaa, ametutahadharisha Allah kisha mtume wake alayhi salatu wassalam kutokamana na almuhdathat, mambo ya bid'a, wal ahwa, na mambo ya kuendekeza hawa nafsi, matamanio ya nafsi zetu, hata kama dini imekiukwa. Asaddata an ittiba'i amri llah, ambavyo vyote hivyo vinawazuilia watu kutokamana na kuzifuata amri za Allah. Bid'a zawazuilia watu wasifuate amri za Allah. Hakuna bid'a itakayowekwa mahala isipokuwa imeua sunna katika mahala hapo. Yaani wewe ukiweka bid'a kwenye jambo fulani, fahamu kuna sunna umeikandamiza. Hapo ulipoweka bid'a kuna sunna umeikandamiza chini. Nani atoe mfano wa hili kwamba kuna bid'a imewekwa, hapo ilipowekwa bid'a kuna jambo la sunna limeuawa? Nani atoe mfano? Naam, Abu Kamila. Naam, matablighi wanapotoka. Aha. Aha. Bila ya ilmu. Ahsant. Ahsant, mfano hai kabisa. Jamaatu Tabliigh wanatoka wanakwenda kulingania bila ya ilmu. Lile la wao kutoka kwenda kulingania bila ya ilmu, jambo la bid'a. Wameiua pale sunna ya kutoka huko huko, lakini kwenda kutafuta ilmu. Kwa nini? Allah anasema kwenye Qur'an, wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa, akasemaje? Liyatafaqahu fi ddin. Fabadaa bilfiqhi qabla ad-da'wa qabla al-indhari. Haiwi kwa Waislamu watoke wote. Uzuri ulioje katika kila mahala likatoka kundi, liyatafaqahu fi din, waende wakasome dini. Wao wanatoa makundi wanakwenda kulingania, hawana elimu. Wallahi alazim, hakuna jambo kubwa ambalo watakiwa ulipe kipaumbele kwanza wewe mwenyewe ulifahamu kama jambo la akida. Muulize tablighi yoyote, Allah yuko wapi? Basi muulize swali hilo, Allah yuko wapi? Mwite sati sati, Allah yuko wapi? Burzugwa, wala vio wata burzugwa, burzugwa, hana jawabu. Sana sana anakuambia maswali gani haya? Huna mambo ya maana ya kuuliza watu, umma unaangamia. Kwa hiyo Allah anasema liyatafaqahu fi din, waende wakajifunze dini. Ulama wanasema fabada bil fiqhi, Allah kaanza kwa ilmu. Ndio yale tunasoma kwenye Bukhari, babu alilmu qabla alqawli wal amal. Na Rasul mwenyewe kabla istighfar, fa'lam, katangulizwa ilmu annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Zitakuja ibada nyingine za kuomba maghfira wa kadha wa kadha baada ya kuwa na ilmu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiseme wala usifanye bila ya ilmu kwenye Uislamu wetu. Kwa hiyo wao msingi huu wala hawana. Na kwenda kulingania. Walingania nini? Hana anachokifahamu. Amelakinishwa, amefundishwa maneno, anasimama na kitabu cha Fadhailul A'mal chenye hadithi za kupanda na kushuka, za simulizi na maagano ya kale. Basi faulu kwetu na kufaulu ulimwengu mzima, mafanikio yetu sio Allah jalla jalla jalalu kaika kwenye dini kamili. Hii dini kamili itapatikana vipi kwenye maisha? Inahitaji juhudi, muhanga, na kujitolea na kadha. Nani yuko tayari inshallah? Kamaliza. Wallahi alazim, hana tauhid wana kadha. Wanasali kwenye misikiti yenye makaburi. Wanasali kwenye misikiti yenye makaburi. Mtume alayhi salatu wasalam kalipinga hili na kalikemea vikali kabla ya kufa kwake.
Walipokuwa wake zake wako pale mbele yake wanasimuliana safari yao ya kutoka Habasha, njiani walipokuwa wakirudi wakaliona kanisa laitwa kanisa Maria, yuqalu laha Maria, laitwa kanisa Maria, lina mapicha, tasawir, marembo na mapambo. Pamoja kwamba anaumwa bwana Mtume alayhi salatu wasalam, lakini walipoligusa hili jambo adhimu la tauhid na jinsi inavyotiwa dosari, akasema ulaiki shirarul khalqi inda Allah, ulaiki idha mata fihim ar-rajulu as-salih au al-'abdu as-salih banaw ala qabrihi masjida wa sawwaru fihi tilka as-suwar ala inni anhaakum an dhalik. Hao ndio viumbe washari wabaya mbele ya Allah. Hao ndio wale ambao wakifiwa na mtu mwema au mja mwema yeyote yule, hutengeneza juu ya kaburi lake nyumba ya ibada. Al-Imam Shawkani anasema asiyefahamu huona kwamba uharamu ni kujengea juu ya lile kaburi. Huyu hafahamu lugha ya Kiarabu. Angalia hadithi yasemaje hiyo? Bana wa ala, kuna nini hapo? Kuna ala, ustaz, kuna nini hapo? Kuna ala, yani juu ya nini hapo? Juu ya kaburi. Sasa sisi kaburi liko huku mbele. Hafahamu Imam Shawkani anasema huyu hafahamu. Kuweka pembeni, pembezoni, kulia, kushoto, mahala pamoja limeingia katika makatazo. Na wakaweka mapicha hayo. Mimi nakukatazeni juu ya jambo hilo. Na akamwomba Mola wake asilijalie kaburi lake kuwa ni sehemu ambayo kama watu wanakuja kuabudu. Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, ewe Allah nakuomba usilijalie kaburi langu nikifa kuwa ni mzimu unaokuja kuabudiwa. Ishtadda ghadabullah ala qaumin ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid. Ametaja Imam Malik katika Muwatta. Zimekuwa kali ghadhabu za Allah kwa wale ambao hufanya nyumba za ibada ni sehemu walizozikwa watu wao na watakatifu wao na wakubwa wao. Mashekhe wa vijiji wakizikwa mbele ya misikiti kuna maana gani? Ametukuzwa, ameadhimishwa, ni heshima. Ndio maana hazikwi kila mtu mbele ya msikiti. Huyu ni shekhe wa kijiji, alikuwa ni shekhe wa kata, huyu alikuwa ni shekhe wa kadha, wengine huko kwenye makaburi ya watu wote. Hili halifai, huku peke yake ni kumaadhimisha. Na ukisema kwamba hii ni heshima kwa mashehe wetu, basi sisi tufahamu kwamba kulikuwa na mashehe wa matabiina ambao ni masahaba. Je, wanafunzi wa kitabiina walipokufa mashehe wao wa kisahaba, nani mwanafunzi wa kitabi'i aliyemzika shekhe wake wa kisahaba mbele ya msikiti, nyuma ya msikiti, pembezoni mwa msikiti? Nani? Na walikuwa na wanafunzi lukuki, kina Abu Huraira, katika wanafunzi wake kina Abi Salih as-Samman na wengine wengi. Hukuti kwamba kuna sahaba kazikwa msikitini. Sasa tablighi wao huingia wakiswali katika misikiti hii, wala hawakemei wala hawakatazi. Kuswali kwenye msikiti wenye kaburi, baadhi ya ahlul ilmi wameibatilisha sala batila. Kuswali kwenye msikiti wenye kaburi, swala yako batili. Baadhi ya ulama wamesema. Baadhi wamesema kama atamsalia aliyezikwa pale, bila shaka huyu ni mshirikina. Kama atamswalia Allah, lakini mahala alipokatazwa, atapata thawabu za swala zake na atapata madhambi papo hapo, sambamba na thawabu alizopewa papo hapo ataandikiwa madhambi ya kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahlahuma murrun, yote ni mabaya. Kuambiwa swala yako haikubaliwi ni baya, kuambiwa yakubaliwa na umeandikiwa madhambi pia ni baya. Sasa tablighi wanasali kwenye misikiti yenye makaburi. Nini? Hawana msingi wa ilmu. Zuyina lahu su'u amali faraahu hasana. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun?
Innama yatadhakkaru ulul albab. Hawawi sawa wanaojua na wasiojua, anayejua tauhid na asiyefahamu misingi ya tauhid hawawi sawa. Hakuwa na ahalia ya kutoka huyu kwenda kuwalingania watu. Alitakiwa kwanza akae asome afahamu, alafu aende kulingania anachokijua na anachokifahamu. Kwa hiyo huo ni mfano ambao ameutoa ndugu yetu kwamba yeyote ambaye ataweka jambo la bid'a afahamu kuna sunna ameiua,